Haki. Haki kwa nani?
Kwa wote.
Alikuwa hataki haki?
Haelimishwi.
Haya. Ndugu zangu, wazee wangu, sikilizeni uzuri. Wenzangu wote waliotoka wakaja kaeleza hapa, alieleza mambo mazuri. Kwanza mimi leo nafurahi sana, tumetoboa. Tumetoboa Mpendae. Walisema ACT hatutoboi, tumetoboa Mpendae. Na kesho kutwa patatokea zahama kubwa kweli kweli kaskazini, mtaona CUF inavyofanya kazi. Hatutani. Maalim Seif alisema marehemu, kama kuna mkiondoka mie atakuja mtu kushinda mie. Mtu alokuja ni Hamad Masudi. Sasa kwa nini tukamfuata Hamad Masudi? Kwanza Hamad Masudi ni mkweli. Ule umeme ulioko Pemba, yeye ndo alomkamata Mansuri katika baraza la wakilishi, akamwambia utaleta umeme kutaka usitake. Shanfahamu. Hakutosheka hapo, Mansuri akasema mnyie mnataka mtumie majenereta. Akamwambia hapa majenereta hatutumii. Ikabidi mada ikabadilishwa, wakaja tena Kificho akamwambia Hamad Masudi, Mansuri mfuate. Akamfuata mpaka kwenye baraza, baraza tena la wakilishi wakarejea. Baada ya kurejea wakaongozana moja kwa moja mpaka kwa balozi wa Norway. Na wapasiri za ndani hizo leo mie. Maana nyie mkishakaa huku tukiwaambia kama sisi tulikuwa top hamuamini. Sifuria ikipakuliwa sisi ndio tulikuwa tuko wenyewe. Nyie huko nje mnafuata upepo. Nalowaambia hapo hapo wakatoka wakenda. Bahati nzuri balozi wa Norway akasema ni jambo zuri hili, upinzani na serikali kutafuta umeme. Hamadi kauleta umeme, Pemba inafanya kazi. Jambo la pili, nakuja tena kwa mradi wa Marekani wa barabara. Serikali hiyo hiyo alikuwa na Seif Ali Iddi na nani? Na Shein. Bahati nzuri ilikuwa serikali ya nini? Ya umoja wa kitaifa. Msikilizeni uzuri madangu hiyo ninavyozungumza. Serikali ile ile ndiyo iliyokuwa na waziri wa biashara alikuwa ni Mazrui. Msikilizeni uzuri. Nafikiri mliiona pesa ilikuwa nzuri. Vile vile na biashara ilikuwa nzuri. Leo jamani wangu, tuna serikali ya umoja wa kitaifa ACT na CCM. Njaa ipo, waziri wa biashara ni mtu wa ACT, wamenyamaza kimya, watu wateketea kwa njaa. Tukisema tokeni kule, kile si chama, mtuona sio wapumbavu. Vijana wote hao hawana kazi. Kwa hivyo nalosema mimi leo natamba, maana niko kwenye tawi dume la CUF. La Mpendae. Tawi dume la CUF la Mpendae.
Ndio mzee.
Nawaambia vijana, amkeni. Msidanganywe na hawa wakipita kwambia ACT tutakwenda. Wengine tunawatafuta sie ndo wakawa Isukani wakashika wao, waliambiwa Isukani mfuateni Maalim Seif wanavyotaka. Wakasema tutamfuata, matokeo yake wakaanguka chini. Buu! Ushanfahamu. Huko Pemba wanahangaika sasa hivi. Wanajua msumari wa jahazi uko kwenye chama cha wananchi CUF. Chini ya kigogo huyu na wenzake. Huyu mshirikiane jimbo hili mulijenge, mupate mwakilishi, mupate mbunge, mupate diwani. Siku zote CUF inashinda hapa. Lakini watu wanatia hesabuni mkononi, wanachukua pesa. Sisi tunawajua yote. Sasa leo tunaeleza kwa uchungu.
Ndio mzee, ndio, ndio, ndio.
Mimi tena naeleza kwa uchungu, maana mimi Maalim Seif nilikuwa naye kibegani, naruka naye kile. Halafu akwambia leo mlala hoi kantoka CUF, kana msaliti Maalim. Ebo, ushanfahamu. Sisi hatukumsaliti Maalim. Chama kile tunakijua mwenyewe ni Zitto. Zitto yenyewe hamjui. Alikuwa na chama Chadema. Alipokuwa na chama Chadema, alikiua chote chama Chadema. Matokeo yake anakuja kuwamaliza nyewe Wazanzibari. Majimbo yote hatayauza. Watu wanafanya nini? Wanatafuta maslahi yao. Sisi tunawaambia maslahi yao. Watu washajenga majumba makubwa makubwa, watu washafanya kila kitu kwa chama hichi. Kwa hivyo nawaambia Wazanzibari na Watanzania, chama hichi sasa hivi Kinachukuliwa na mtoto kijana, kwanza haogopi kama ni Masudi. Pili, yuko tayari, yeye ndo alolizuia buku. Tatu, chama hichi ndio kilichodai katiba na tume huru. Chama hichi ndio kilileta mwafaka. Hawamjui leo. Towatetea nyie. Kwa sababu wenzenu hawatetei. Kwa hivyo naloambia, na maneno mengi, lakini leo si siku yangu, mupate hapa. Bwana, wanawake amkeni. Muona mnapoteseka hivyo, mnakwenda hospitali, dawa hamna, watoto skuli ni mashaka, ushanfahamu. Mnataka mpaka mfanye nini? Hichi ndio chama chenu cha kuwatetea.